Bwana, sasa tunaendelea pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Ni kwamba huyu bwana hapa bwana Richard alikuwa yuko katika msongo wa mawazo akijiuliza hivi inawezekanaje huyu mtoto alisema kwamba yeye ni mtoto wa rais mstaafu huyu binti, sasa anakuwaje anasema hana hela kabisa. Lakini pia upande wa pili Ehoma naye alikuwa katika msongo wa mawazo vile vile. Alikuwa akijiuliza hivi inawezekanaje Richard ananiambia kwamba fedha zote ameweza kufilisika, yani hapa amebakia hana hela hata kidogo. Hivi inawezekana kweli? Alikuwa na maswali mengi. Lakini upande wa pili Lamek aliendelea kufanya kazi. Yeah, of course kwamba walikuwa wameachiwa mzigo na mzee waendelee kusongesha mbele. Ni duka hilo la magari ambalo aliendelea kuuza. Baadaye tunamuona hapa Ehoma akiwa yuko anajiuliza maswali ambayo kiukweli amekosa majibu. Basi alishindwa hata kukaa mwanangu, ikabidi amsubiri bwana Richard aweze kurudi. Bwana Richard alivyoweza sasa kurudi hapa akamkuta Ehoma akiwa amepanic zaidi. Anamuuliza hivi kweli inawezekanaje? Ghafla basi wakawa wamegongewa hodi mwanangu. Walipogongewa hodi basi wakawa wanajiuliza nani huyo? Bahati nzuri bwana Richard akawa ameenda akamsogeza huyo bwana pembeni, akawa anasikiliza, mimi mwanaume mwenzio nitunzie siri. Hizo nguo zako mimi nitakuletea. Huyu bwana alikuwa amemwazima nguo Richard, hizo nguo zote ambazo unaona amevaa, amevaa pamba nini kali. Sasa bwana akamwambia, bwana sikia, wewe kama unamwogopa mke wako mimi naingia ndani. Ndo hapa akawa ameingia ndani, anataka kuliamsha. Akamwambia wewe sikiliza, huyu mume wako ameazima nguo zangu, amevaa paka nguo za harusi, alikuja akaazima nguo dukani kwangu akawa analipia. Sasa cha kufanya rudisha nguo zangu na hela unipe. Jamaa basi akamwambia bwana mimi sina hela kwa sasa hivi, cha kufanya chukua kwanza hizo nguo. Kama unavyojua bwana Richard alikuwa anasubiria kwamba baada ya kumwambia binti kwamba yeye amefilisika, binti atamwomba baba yake hela, lakini binti bwana hela alikuwa hana. Binti akamwambia, hey, kumbe ulinidanganya wewe ni muongo. Akamwambia sasa mimi ningekwambiaje yani? Wewe unafikiri mimi ningekupataje kama nisingedanganya? Basi wakawa wamebishana sana. Bwana Ehoma akaja kwa rafiki yake bwana. Alipofika kwa rafiki yake, rafiki yake akamwambia bwana, mimi nilikwambia hao wanaume sio. Basi akacheka sana, akaa yuko akizidi pia kushangaa na yeye pia kwa upande wake. Lakini kwa upande wa pili Richard Lamek alivyotoka kazini, alivyotoka dukani akarudi mtaani, basi akamkuta bro akiwa katika mawazo sana. Akajaribu kumuuliza basi bwana Richard alimpa story nzima, lakini Lamek alishia kucheka sana na kumtania bwana Richard, akamwambia tajiri tajiri tajiri. Richard alikasirika sana, akamwambia bwana samahani bwana, sio sijamaanisha kihivyo bwana. Basi siku ya pili ilifuatia bwana mzee akawa amerudi, ambaye alikuwa ni tajiri ambaye aliwachia nyumba pamoja na gari la kuweza kutembelea. Bwana Lamek akamwambia Richard, bwana Richard, mzee kasharudi, yani ni bahati tu kwamba amekuta ile jambo lishaanza kupoa na bibi ameondoka hapa. Lakini bibi alikuwa yuko upande wa pili na rafiki yake wakiendelea kuangalia movie. Lakini mabadiliko alianza kuyahisi na akaenda kupima kipimo kidogo cha ujauzito. Bahati mbaya bwana, au naweza nikasema bahati nzuri, lakini kwa upande wake ilikuwa ni bahati mbaya na alilani sana, alitamani hata kulia apasuke, kwa sababu mwanaume ambaye alikuwa anazania na mafanikio lakini kumbe sio, alikuwa ameshambebea ujauzito. Sasa akamwambia rafiki yake, akamwambia rafiki yangu, sasa mimi sielewi kwa kweli mambo yanaendaje. Rafiki yake akamshauri akamwambia, bwana wewe rudi tu kwa bwana Richard uweze kuongea naye, mwambie bwana mimi na ujauzito wako. Basi hapa tunamuona akiwa amerudi na kugonga hodi katika hii nyumba. Richard alitokea kwa nyuma akamwambia, bwana vipi sasa, mbona unagonga hodi hapo wakati mwenyewe uliondoka? Unataka nini hapo sasa? Alimvutia pembeni na kuanza kuongea naye, akamwambia tulia kwanza. Tunamuona hapa Richard ameweza kusimama hapo na mzee akawa amekuja akaweza kumsikiliza. Bwana Richard alijieleza akimwambia mzee kwamba bwana mzee, mimi naomba unisaidie niweze kujitegemea sasa, kwa sababu tayari umri ushaenda, kama unavyoona nina viumvi tayari na miaka kuanzia 40 na ndevu zimeniwahi. Baadaye mzee alimkubalia na akampa nyumba moja ambayo ilikuwa ni ndogo ambayo mzee alianzaga maisha. Akamchukua Ehoma ambaye sasa ni mke wake. Ijapokuwa alikuwa amedanganyana, lakini maisha inabidi yaendelee kwa sababu tayari kashambebesha ujauzito. Basi bwana Richard alimleta katika nyumba. Alipomleta kwenye nyumba, lakini Ehoma aliendelea kuinyali na kuendelea kuisodoa, akasema hapana, hii nyumba mimi siwezi kuishi kwenye nyumba kama hii. Hivi mimi mwanamke kama mimi kweli, yani naweza nikaishi kwenye nyumba kama hii? Tunaona basi wakaendelea hivyo, lakini mwisho wa siku tu maisha ikabidi yaendelee. Tunamuona bwana Richard yuko nje anaendelea kupiga piga hesabu. Lakini Ehoma alimuona akamwambia, sikiliza, wewe hizo hela mimi nimekuomba hela matumizi lakini umenipa kidogo. Nimeona umeweka hela hapa mfukoni. Basi waliendelea kupigizana kelele kila siku kwa sababu Ehoma alikuwa anatarajia maisha makubwa, lakini Richard alitumia uongo kumpata Ehoma akimwambia kwamba yeye ni bosi. Mgogoro wao ulikuwa ni mzito sana, kila siku ilikuwa ni ugomvi kuhusu swala la fedha. Sasa kwenye matumizi ya nyumbani, bwana Richard alikuwa anabana sana matumizi kwa sababu alipewa nyumba na mtaji kidogo ambao alifungua kaduka kake kadogo, lakini pia alipewa na nyumba na mzee huyo ambaye alikuwa ni bosi wao.
Baadaye Homa tunamuona hapa akiwa anagombezana na bwana Richard akimwambia bwana, gesi imeisha na unatakiwa ikajazwe, kwa hiyo nipe fedha niende nikajaze gesi nije nipike, njaa inaniuma. Bwana Richard aliendelea kumwambia bwana, hela sina, lakini mwisho wa siku ilibidi tu ampe. Sasa tunamuona Richard baada ya kutoka kwenye mizunguko yake anarudi anakuta kwamba chakula bado hajapikiwa, ni kwamba Ehoma alipika chakula chake peke yake ili amkomoe. Bwana Richard bwana anakwambia alipiga sana kelele, alifoka sana. Basi ikawa imeishia hapo. Tunamuona hapa Ehoma yuko anaongea na rafiki zake akiendelea pia kuwaomba misaada midogo midogo. Ujauzito nao uliendelea kusogea taratibu taratibu. Sasa tunamuona bwana Richard akiwa amefungua duka na akamwambia bwana, mke wangu, hii ndio duka ambalo nimefunguliwa na mzee ili niendelee kuendesha maisha yangu. Ehoma akamwambia bwana, haiwezekani, yani mwanaume kama wewe unakuwa na kiduka kama hiki kidogo na unaniambia mimi nikae hapa, siwezi kukaa. Basi waliendelea kubishana sana sana. Unavyojua kama unavyojua kwamba Ehoma alikuwa anatamani maisha mazuri sana, lakini bahati mbaya ndio hivyo ameangukia pua kwa msela. Tunamwona hapa bwana Richard akiwa anaongea na simu kwa hasira sana na ghadhabu. Ni kwamba sasa ghafla alivyofungua geti, maana alikuwa anataka atoke, anakutana na mke wake akiwa ameshika mfuko ambao una vitu kwa ndani. Hiyo simu aliyopigiwa ni kwamba aliambiwa kwamba mke wako yuko huku na amekopa vitu, kwa hiyo anatakiwa uje ulipe. Bwana Richard alikasirika sana, akamwambia bwana, jambo haliwezekani. Walibishana kwa muda mrefu sana, mwisho siku ikabidi tu wakubaliane na matokeo kwa sababu ndio mke wake hivyo. Baadaye basi akawa ametulia na mambo yakawa yameisha. Jioni wakiwa wamepumzika, bwana Richard sasa akatamani atakufanya kidogo, si unajua tena yale mambo ya watu wazima, lakini Ehoma akaendelea na yeye kumwekea ngumu, si unajua kama kawaida ilivyo haya mambo, wewe ukibana huku mwenzio anabana kushoto. Baadaye basi Ehoma akawa ameenda kwa rafiki yake akiendelea pia akuweza kuomba ushauri. Tunamwona bwana Richard naye alikuwa ametulia nyakati za usiku jioni, akiendelea kujutia yale ambayo aliyokuwa ameyafanya kama njia ya kuhisi kwamba anaweza akawa amefanikiwa. Baadaye basi Ehoma akarudi akiwa yuko na hasira sana, akamwambia yani kwa nini wewe ulidanganya ukanihadaa ukasema wewe ni tajiri? Baadaye basi akawa anamlilia sana, akamwambia umeniharibia maisha. Mimi nimekuharibia maisha gani? Wewe mwenyewe ulikuwa unapenda pesa. Yani wewe basi waliendelea kubishana sana, waliendelea kubishana sana. Ni familia ambayo haikuwa na maelewano kwa wakati huo. Lakini tunaona sasa hapa ni jioni, bwana Richard sasa ametoka chumbani akiwa amekasirika sana. Ehoma akamwambia sasa utulie tu uje unifanyie masaji, mtoto anataka masaji. Ghafla bidada alianza kuhisi uchungu, basi bwana Richard ikabidi arudi na kumsaidia. Basi ndivyo ilivyoendelea. Familia hii ya bwana Richard pamoja na mkeo waliweza kupata mtoto mmoja na maisha yakaenda tu kama kawaida, kwa maana Ehoma ilibidi ajifunze maisha mapya ambayo hakuyatarajia. Basi naomba usisahau kusubscribe pamoja na kushare video hii. Karibu kwa ajili ya video nyingine zinazofuatia, pamoja na kufurahi zaidi. Welcome my friend, welcome my sister and my brother. Asante sana.